Mziaje?
Kikweli ni mchezaji ambaye mimi namjua Miraji toka bado mdogo, ni mtu ambaye nafikiri leo kaudhihirishia umma kwamba bado ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza kusema kwamba bado ni mchezaji ambaye anaweza kutusaidia Simba sana mbele za mbeleni. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa kiwango chake cha leo na kuwa mchezaji bora wa mechi ya leo.
Unazungumzaje kiwango cha Luangwa leo kwa mara ya kwanza anacheza?
Unajua Luangwa naweza kusema kacheza vizuri kutokana na alivyokuwepo. Ni mtu ambaye kaugua kwa muda mrefu, hajafanya mazoezi, tumemcheza kutokana na kutokuwa na wachezaji kwa sababu wengine bado wanaumwa, lakini kutokana na performance yake, kutokana na mazoezi kaonyesha katika kiwango chake anachoweza. Mimi nafikiri hakuna mtu asemuelewa Luangwa, ni mchezaji mzuri na atakapokuwa yuko vizuri zaidi anaweza kutusaidia vizuri sana katika mashindano makubwa.
Tumtarajie kumuona Morrison kwenye Mapinduzi?
Nafikiri yupo na ni miongoni mwa wachezaji ambao yuko anaumwa. Kwa hiyo tunangoja nimwangalie nipate ripoti ya daktari. Unaweza kumshangaa hata kesho kumuona akicheza.
Tumalize kocha, umeanza safari ya kuwa kiateka wa timu ya Simba. Ratiba ya ligi ya mabingwa imetoka, tuambie mkakati wako baada ya kuwa sasa ndio kocha wa Simba kwa sasa tunapozungumza.
Nafikiri ni kweli na mimi nimeiona, ila ni mapema sana kuweza kuiongelea kwa sababu bado na mashindano ya Mapinduzi. Nafikiri atakapokwisha hapo basi nitakuwa na kuweza kuiongelea mashindano ya klabu bingwa, lakini sio mashindano rahisi, ni mashindano magumu.
Unawaambia nini wana Simba ukiwa kama mkuu sasa wa benchi lao la ufundi kwa sasa?
Kikubwa ni support, watupe support na sisi tunasema kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Una chochote cha kumzungumzia Sven ambaye leo si mwenzako tena kwenye benchi la ufundi baada ya yeye kuondoka?
Hapana, nafikiri sio sehemu yake na wala sio mahala pake. Leo tunazungumzia mpira, baada ya mashindano ya Mapinduzi basi tutakuwa tuna cha kumuongelea.
Mwalimu, kesho mnacheza na Mtibwa, labda unazungumzaje game ya kesho?
Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu sana naweza kusema. Ukiangalia msimu uliopita tulicheza fainali na Mtibwa na tuliweza kupoteza kwa goli moja. Kwa hiyo nasema haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu sana, lakini tumejipanga. Tumejipanga tuhakikishe pamoja na ugumu wa mechi hiyo tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
Ni mechi ya kulipiza kisasi?
Naweza kusema ni mechi ya kulipiza kisasi kwa sababu tulipoteza nao hapa. Kwa hiyo tunajipanga tuhakikishe lazima tunalipiza kisasi katika game ya kesho.